Mheshimiwa Rais amesema watu wa Isongole mna haki ya kuigwa na Watanzania wengine wote ndani ya Tanzania. Na amesema watu kama hawa ni sawasawa Watanzania wengine waone sasa ajenda ya ujenzi wa miundombinu ianze kwa wananchi kuimarisha nchi yetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais amenielekeza na amenituma. Juzi amesema atawachangia. Leo naomba niwaambie nimewaletea milioni yenu 30 cash. Msaidizi wangu lete mzigo wa watu hapa. Isongole oye! Isongole oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana. Hii ni milioni 10 ya kwanza.
Asante sana mheshimiwa.
Hii ni milioni 10 ya pili.
Asante sana mheshimiwa.
Hii ni milioni 10 ya tatu.
Asante sana mheshimiwa.
10 mara 3 30. Magufuli oye! Fedha hizo ni kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Na tunataka sasa wananchi mshirikiane, muendelee, kituo kikamilike, madawa yatakuja, vifaa vitakuja, kila kitu kitakuja. Wananchi hapa mpate huduma nzuri, waone matunda mazuri ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana.
Hii fedha mtendaji unaiona. Hii fedha, agizo la waziri hapa, mimi naamini Mungu anatuangalia mpaka senti ya mwisho utaiona hapa. Yoyote atakayeleta vyoko vyoko, mimi nitakupa ripoti. Asante sana, tufikishie salamu kwa rais wetu.
Yaani tukiumwa mtu ana mimba mpaka afike Igogwe, kufika Igogwe akifungulia njiani wanasema ni faini. Sasa nashukuru kwa hapa itakuwa karibu.
Kwa unaweza kukuta mtu amepata homa ghafla, hana chochote, kwa hiyo inabidi aanze kuingia kwenye masuala ya mikopo. Kwa swala kama hili tunamshukuru sana rais wetu.
Tulikuwa tunapata shida sana tukiwa tunaumwa Igogwe, usafiri wa magari usiku hamna, tunakodi mabodaboda, bodaboda njiani wanawavizia vijana wetu wanaotupeleka kule usiku, wakitupeleka kule muda wa kurudi wanawavizia majambazi. Kwa tunashukuru sana kama rais umetusaidia tuwe karibu na kituo cha afya ili tusisumbuliwe wakati tunaumwa.
Alafu kesho kabla jua halijazama wanipe work plan ya milioni 30, lakini pia halmashauri, mkurugenzi kwa sababu uko hapa, ile milioni 25 ije haraka sana kabla ya hiyo tarehe, haraka ili iweze kuongeza, ili kile kituo cha afya kiweze kuisha haraka. Hizi milioni 30 za Mheshimiwa Rais mseme zinafanya nini, alafu na zile 25 za halmashauri ambazo pia ni za Mheshimiwa Waziri nazo zinafanya kitu gani, ili maji, umeme, tiles na vitu vingine vyote viweze kuingia hapo haraka sana. Leo tarehe 26, kabla ya tarehe 20 kazi hapa iwe imekwisha. Asante sana.
Tunapokea fedha za Mheshimiwa Rais kwa mikono miwili, lakini niseme kwamba fedha hizi zimetugusa kweli kweli. Ukiangalia katika vituo vya afya tulivyovijenga Ikuti na Masukuru, viko pembezoni, viko kwenye kona, kona ya Ikuti, kona ya Masukuru, sasa ilikuwa kona ya Isongole. Na ndio vipaumbele vya halmashauri kwamba ni lazima baada ya Ikuti, baada ya Masukuru iwe Isongole. Na ndiyo maana unaona tuko bega kwa bega na wananchi wa Isongole kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.